Sasa tuangazie masuala kuhusu afya, na ni kwamba maafisa wa vyama vya wahudumu wa sekta ya afya wametangaza kusitishwa kwa mgomo wa wafanyikazi katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta. Uamuzi huo umefuatia agizo la mahakama kutangaza kwamba mgomo huo ulioanza Jumatatu sio halali. Wafanyikazi hao wakiongozwa na viongozi wa miungano yao walikuwa wameapa kuandamana hadi tume ya mishahara SRC iidhinishe malipo yao. SRC ilikuwa imezuia hospitali ya KNH kutoa shilingi milioni 601 zilizopaswa kulipwa wafanyikazi katika hospitali hiyo ya rufaa baada ya hospitali hiyo kupandishwa hadhi kwa shirika la kiserikali mwaka 2012, hatua iliyobadilisha vyeo vya wafanyikazi kutoka daraja la 3C hadi 7A. Wakuu wa vyama hivyo wamewasihi wafanyikazi hao kurejea kazini na kujiandaa kwa mashauriano mahakamani wakati wa kusikizwa kwa kesi yao mnamo tarehe 6 mwezi Oktoba.
This is a war against SRC. And this is just an example of how workers in this country, in the public sector, are frustrated by the Salaries and Remuneration Commission.
Kama tutarudi hapa mwezi wa 11 kwamba hatujalipwa pesa, hata walete mwezi wa 10 ndio wanatakana walipe. Tutajua hawajalipa kuanzia tarehe 1 ama mkiona payslip, si ndio? Kama hawajalipa, tukirudi mgomo hapa, hata wapate orders ya kutoka kwa Okambo, I will not respect those court orders.